Mtazamaji wa The Champions, na leo tena katika kipindi chako cha Champions tumekuja na Champions ambaye atakaenda kutueleza kwa ufupi mgogoro kati ya wanasimba na viongozi vyao. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Mzima?
Kabisa kabisa.
Unalizungumziaje hili swala la mgogoro kati ya wanasimba na mashabiki zao?
Kwanza mgogoro sio mzuri, pia kati ya viongozi na mashabiki pia. Unajua ukienda mbali kabisa katika uongozi wa Simba kuna namna wamefeli, na katika hizi timu kubwa mbili kati ya Simba na Yanga huwa wanataka vitu vizuri. Kwa hiyo ikitokea mojawapo amefeli lazima wajiulize na ukicheka ni kwa nini wao wanafeli, mpinzani wao anafaulu. Ukija kwa mfano katika uongozi wa Simba ndani ya hii misimu minne, ukija wamesajili takriban wachezaji 57. Alafu ukicheki katika wanaoingia first 11 au walioingia first 11 ni wachache, au unakuta mchezaji anasajiliwa dirisha kubwa anaachwa dirisha dogo, au anasajiliwa dirisha dogo dirisha kubwa anaachwa. Na ukicheki wanaofanya wote usajili wote ni viongozi. Kwa hiyo lawama zote timu ikifeli inakuwa lawama kwa viongozi, na timu inapofanya vizuri ni pongezi kwa viongozi.
Shukrani sana.
Asante.
Kama ulivyomsikia Champions wetu alivyotuelezea, ulikuwa nami Mwasiti Ramadhani.